Naam, nikitumai mzima buheri wa afya, nikukaribishe moja kwa moja katika makala hii ya michezo dakika 30, na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Langu jina kama nilivyokujuza awali Hashim Ibwe, na tuanzie hapa nyumbani Tanzania. Kamati ya uchaguzi shirikisho la soka Tanzania imeshindwa kutoa maamuzi juu ya baadhi ya wagombea ambao walikata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF. Mwenyekiti wa kamati hiyo Revocatus Kuuli amesema sababu ya kukwama ni kutotimia kwa idadi ya wajumbe.
Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa na shida ya vyeti, bado hatujapata clearance zao, na tulikwisha waandikia barua kwa sababu tarehe 5 na tarehe 6 tutakuwa tunatoa orodha yetu ya mwisho. Tumewapa muda mpaka tarehe 4 wawe wamekwisha maliza masuala yao kuhusu vyeti. Lakini pia kuna watu ambao hawakuridhishwa na maamuzi yetu, kwa maana ya wale ambao tuliwachuja. Wako ambao wamepeleka rufaa zao kamati ya rufaa ya uchaguzi, ilikuwa inaendelea na kikao chake leo, lakini nasikia kidi haikutimia, kwa hiyo kikao kimesogezwa kwa tarehe ya mbele. Tutasubiri maamuzi ya kamati ya rufaa ya uchaguzi, kama watarudisha majina yao au hawatarudisha, tuwe na subira.
Gine, kamati ya uchaguzi imeliomba shirikisho la soka Tanzania TFF kuiandikia barua taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mwanza ili itoe hatima ya sakata la baadhi ya viongozi na wagombea wa nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wa TFF ambao walishikiliwa na kuachiwa kwa dhamana mkoani humo kwa shutuma ya rushwa. Hayo yameelezwa na afisa habari wa shirikisho hilo Alfred Lucas.
Kulikuwa na ajenda ya taarifa za kuwako kwa baadhi ya viongozi wakiwemo wagombea waliokamatwa na taasisi ya kupambana ya kuzuia na kupambana na rushwa, TAKUKURU. Sasa kwenye eneo hilo kamati imejiridhisha kwamba haiwezi kukaa kimya, na badala yake kwanza inakemea moja kwa moja masuala ya rushwa kwenye uchaguzi. Lakini kingine ni kwamba imeagiza sekretariat ya TFF iandike barua kwenda TAKUKURU ili walete majibu ya nini hasa kilitokea kule Mwanza, ili baadaye kama kuna hatua stahiki za kuchukuliwa basi ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uchaguzi.
Uchaguzi wa TFF utafanyika Agosti 12 mwaka huu mkoani Dodoma. Lakini tukitoka hapo twende kule visiwani. Chama cha soka Zanzibar ZFA bado kina kigugumizi cha kutoa tamko rasmi baada ya kupokwa wanachama wa kudumu wa shirikisho la soka barani Afrika uliodumu kwa miezi minne tu baada ya kupewa mwezi Machi mwaka huu. Katibu mkuu wa ZFA amewataka wananchi kuwa na subira kipindi hiki ambacho kuna tathmini kadhaa zinafanyika kabla ya wao na serikali kutoa kauli moja. Mwandishi wa Azam TV Jamal Hashim yuko Unguja ambako amefanya mahojiano na kiongozi huyo. Pamoja na hilo la kufutwa wanachama wa CAF, ametoa pia maoni ya chama kuhusu ligi kuu ya soka Zanzibar, hatua ya nane bora inayoendelea hivi sasa.
Nane bora mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, ligi yenye ushindani kwa vile hadi sasa hivi mzunguko wa pili umeanza. Takriban hii mechi ya pili ya mzunguko wa pili bado hajajulikana nani ambaye anaelekea kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka Zanzibar, kwa vile timu zote 8 au timu 6 zilizokuwepo katika nafasi za juu zina uwezo wa kuchukua ubingwa wa Zanzibar kwa mwaka 2016-17. Kwanza ligi yetu ina ushindani, una ushindani kwa kiasi, kwa sababu ushindani uliokuwepo kwa mujibu wa uwezo wa ligi yetu, kwa sababu ligi yetu kuna vitu vingi ukalinganisha na ligi ya bara vimekosekana, kwa sababu ligi ya bara ina mfadhili, ligi ya bara ina zawadi kubwa, lakini hapa hatuna mfadhili, hatuna zawadi, lakini bado timu zinaonyesha ushindani na kila timu inaweza inatafuta nafasi ya kuwa bingwa ili iweze kuwakilisha Zanzibar katika mashindano ya kimataifa.
Ilikuwaje katika mkutano wa Morocco Zanzibar ikafutwa wanachama ambapo wanachama ulipewa wanachama muda na baadaye Julai ukafutwa katika kupewa wanachama wake kamili wa CAF?
Nafikiri ndugu mtangazaji, hili swala bado halijatolewa taarifa na litatolewa taarifa baadaye, wakati ukafika hili swala watu wote watafahamu.
Jamal Hashim huyo, shukran sana kwa taarifa yako. Siku moja baada ya winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva kusaini mkataba wa miaka 3 na kutambulishwa katika klabu ya Difaa El Jadida inayoshiriki ligi kuu soka ya Morocco. Mchezaji huyo amewashukuru Watanzania wote wanaomwombea dua na kuahidi kupambana kwenda na tamaduni ya soka la huko. Nyota huyo zamani wa Yanga amefanya mahojiano maalum kwa njia ya simu na MSHIKE MSHIKE Viwanjani kutokea nchini Morocco.
Mimi cha kwanza nashukuru Mungu, nimepokelewa vizuri huku nilipo, na pili pia nimeingia mkataba na timu mpya, na hii timu inashiriki ligi kuu ya huku na ipo nafasi ya pili na inashiriki Champions League. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kupata klabu mpya, na kingine nawashukuru Watanzania wote, nashukuru pia klabu yangu, nashukuru viongozi wa timu wa Yanga, nashukuru washabiki, nashukuru wapenda mpira wote. Nashukuru kwa ujumla kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa hapa. Wamejitahidi kuniombea, kunipa support popote niendapo. Tanzania ni nchi yangu, lakini kila mtu anatafuta maisha. Mimi niliplani na katika malengo yangu nilisema ipo siku nitakuja kucheza mpira nje ya nchi. Kwa hiyo malengo yangu kiukweli yametimia, japo bado nina safari ndefu zaidi ya hapa nilipo. Kikubwa mimi ni kuzidi kuniombea na mimi mwenyewe tu kuendelea kupambana, kuweka nguvu hapa nilipo, nidhamu, vyote nilivyokuwa navyo Yanga nitavihamishia hapa na vingine nitaongezea, kwa sababu pia kuna utofauti kidogo. Najua kule ni Tanzania na huku ni nchi za watu, kwa hiyo kuna falsafa yao wanaitumia. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajitahidi niweze kuwa nao sawa. Mimi naamini lugha ya mpira ni moja, kikubwa ni kupambana na kuweza kufanikisha malengo yangu.
Kwa upande wa meneja wa Msuva ambaye wameambatana wote huko Morocco, Dr. Jonas Tiboroha amethibitisha kila kitu kwenda sawa na kinachofuata sasa ni kukamilisha taratibu za malipo kwa Yanga.
Hakuwa na matatizo yoyote kwa sababu hajawahi kupata injury kubwa kiasi ambacho physical examination yote ilikuwa ni nzuri. Vipimo vya cardio, echo na nini vyote vilikuwa safi kabisa. Majibu ya blood pia tumeyapata leo yako vizuri. Kwa hiyo jana tulimaliza vipimo na vipimo vya kwanza vikaonyesha mambo yote mazuri sana. Taa ya saa 10 za hapa ambayo ni kama saa 1 nyumbani, tulifika klabuni mbele ya umati wa waandishi wa habari wengi. Kijana akasaini form mbele ya wote na akatambulishwa, akiwepo rais wa klabu na kocha wa timu. Basi tukawa tumemaliza shughuli ya kwanza ya mambo ya registration yake. Kitu kinachofuata sasa hivi ni procedure tu ambazo sasa wao watafanya malipo kwa klabu ya Yanga ambayo itapata hela yao ya transfer fee. Tutasubiri barua ya clearance kutoka Yanga ambayo itapelekwa TFF, na TFF ndio watakaotuma ITC. Basi rasmi mchezaji Simon Msuva awe ni mali ya DHJ.
MSHIKE MSHIKE Viwanjani haikuishia hapo, ikamtafuta baba mzazi wa Simon Msuva, mzee Happygod Msuva, ambaye ameonyesha furaha ya mwanaye kusajiliwa Morocco, huku akimtabiria makubwa kwamba atafika mbali zaidi kisoka.
Sisi tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu tulikuwa tunatarajia hilo na tulipenda litokee jambo kama hilo. Kwa hiyo tumelifurahia, tunamtakia tu mafanikio mema huko alipo na tunazidi kumwombea na Watanzania wote wamuombee kwa sababu yule si mtoto wa Msuva tu bali ni mtoto wa taifa na anawakilisha Tanzania. Kutokana na uwezo atakaoonyesha basi itaulizwa mchezaji kutoka nchi gani Tanzania. Kwa hiyo sifa inakuja Tanzania, si kwa Msuva tu. Kwanza tulipata mshtuko kidogo kwamba mwanetu anaondoka anaenda nchi gani? Tukasikia Misri, tukaja tukasikia Algeria, tukaja tukasikia Tunisia, tukaja tukasikia South Africa. Hatukutarajia Morocco. Mwishoni kabisa tunasikia kwamba huyu kijana anatarajia kwenda Morocco na inawezekana pia akachukua mkataba usiopungua miaka 3. Lakini ni sahihi imeonekana ni hivyo na amechukua miaka 3 huko Morocco. Mimi nadhani baada ya miaka 3 na pengine isifike 3 naweza nikamkuta mwanangu yuko Spain au Ufaransa. Ananipa kiburi kutokana na uwezo aliokuwa nao, hata uwezo wa uwanjani. Ukimwona, ukikaa vizuri ukimwangalia uwanjani anavyocheza anafanana na watu wanaocheza nje ya nchi tofauti na Watanzania.
Msuva ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania akichezea Yanga amefanikiwa kutwaa mataji manne, matatu mfululizo ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara na moja la kombe la shirikisho la Azam Sports. Kila laheri Simon Msuva. Benchi la ufundi la Simba chini ya kocha wake mkuu Mkamerun Joseph Marius Omog limemvua unahodha Jonas Mkude na uongozi wa klabu umeridhia mabadiliko hayo. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Sunday Manara amethibitisha hilo siku hii ya leo.
Benchi la ufundi chini ya kocha Joseph Maria Mog imefanya mabadiliko ya kawaida katika upande wa manahodha wa timu. Captain wetu Jonas Mkude sasa ataendelea kwa mchezaji mwandamizi. Method Mwanjali, beki wa kimataifa kutoka Zimbabwe, ndio kwa captain mkuu wa timu. Atasaidiwa na Mohamed Hussein Tshabalala na John Bocco, mchezaji ambaye tumemsajili kutoka Azam FC. Lengo likiwa ni kuuhuisha zaidi mazingira kwenye timu yenyewe husika, lakini vile vile kutafuta namna ya kuiweka sawa katika idara zote, hususan kwenye eneo la timu.
Hata hivyo, kumekuwa na maswali ka mashabiki kadhaa wakijiuliza kwa nini mshambuliaji mpya wa Simba John Bocco amepewa unahodha msaidizi.
Bocco ana uzoefu sana, ameshakuwa captain wa timu ya taifa, alikuwa captain wa Azam FC, mchezaji mwenye nidhamu na anakuwa captain msaidizi kwetu. Nadhani atatusaidia sana kwenye eneo la dressing room, eneo la uwanjani. Unajua captain sio swala la kuvaa tu kitambaa. Captain wa club kubwa kama Simba yani ni zaidi ya nahodha wa kawaida. Unatakiwa kila wakati utambue majukumu yako. Captain aliyomaliza muda wake amefanya kazi vizuri, lakini mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo Bocco na Mwanjali ambaye ana experience sana, ameshakuwa captain wa timu ya taifa ya Zimbabwe, ameshakuwa captain wa Power Dynamos Zimbabwe wakati anacheza semifinal club bingwa Afrika. Kwa hiyo utakuta hawa kwa pamoja wanaweza kutusaidia sana. Tshabalala yeye ni mchezaji wetu ambaye amekuwa katika mikono yetu toka tulipomchukua akiwa mdogo kabisa kule Kagera. Kwa hiyo utaona naye sasa anaingia, anaandaliwa baadaye kuwa nahodha wa klabu kubwa kama Simba.
Ufafanuzi makini kabisa ambao umetolewa na Haji Sunday Manara, msemaji ama mkuu wa idara ya habari ya Simba Sports Club. Usiondoke hapo, mshike mshike viwanjani, tarejea mara baada ya muda mfupi. Sasa ni wasaa wa Majuhai.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Msimu mpya, lakini soka ni lile lile.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Oh yeah, na hiyo ni Ford Proto. Kuelekea katika mbio za magari za ARC, tumepata nafasi ya kupiga mastori na Ahmed World. Unaweza mwita Mkwawa, utajua alipotoka mpaka alipo sasa kwenye game. Mjipange vilivyo safari hii.
Kuambia kwamba Mkwawa tumerudi, nia ipo, uwezo upo.
Naam, unajua dereva mzuri ni yule anayekubali kushindwa na kumpongeza aliyeshinda, na huo ndio wanamichezo.
Mtu yoyote mwana sports, tusiseme kwamba lazima mimi nishinde. Ukishindwa leo, kajipange, urudi rali ijayo.
Na hapo ndipo utakapomsikia Tapio akifunguka.
In the case of Ahmed, he's definitely getting there.
Hiyo yote utaipata katika Racing Show pekee Jumapili hii saa 6 kamili mchana hapa Captain na Mkwawa. Full testing. Naam, hapa vumbi tu.
Na Tumerejea tena na bado uko nami Hashim Ibwe. Robo fainali ya tatu ya Ndondo Cup imeendelea leo na kushuhudia Misosi FC ikitinga nusu fainali baada ya kuichapa Mpakani Combine mabao 3-0 katika mtanange uliopigwa uwanja wa Shekilango Sinza jijini Dar es Salaam. Haya hapa ndio baadhi ya mabao ambayo yameipeleka Misosi nusu fainali.
Nguya jaza ndani huku, gonga kichwa Mpakani, narudishwa ndani, nafasi Kipepe anaichop, wanajifunga wenyewe.
Toa bwana marhaba.
Maganga katikati ya wachezaji, Maganga.
Maganga Maganga.
Funga kazi ya Ndondo kwa robo fainali ni kesho ambako Keko Furniture itakabiliana na Steam Tosha, na mpaka sasa timu za Kibadawani, Goms United na Misosi tayari zimeingia katika hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali, ikiwa inangojwa timu moja pekee. Timu ya Lipuli FC ya Iringa imeichapa bao 1-0 Singida United katika mechi ya kirafiki iliyochezwa jioni ya leo uwanja Samora mkoani humo. Zuhura Zuheri alikuwa shuhuda katika viwanja hivyo.
Licha ya kuchelewa kuanza kwa usajili, timu ya Lipuli FC ya mjini Iringa leo imebadili hali ya hewa kwa mashabiki ambao walianza kuikatia tamaa kutokana na kutandikwa goli 4-0 na matajiri wa Chamazi Azam FC katika mchezo wao wa kirafiki uliochezwa mjini hapa katikati ya wiki iliyopita. Lipuli FC imewainua mashabiki wake katika dakika ya 20 ya kipindi cha kwanza baada ya kuitandika Singida United ya mkoani Singida goli 1-0 kupitia mpira wa adhabu ndogo uliopigwa na mshambuliaji Salum Machaku na kutinga moja kwa moja wavuni baada ya beki wa Singida United kumchezea madhambi mchezaji wa Lipuli. Walimu na manahodha wa timu zote mbili wakazungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa.
Hali ya hewa kidogo iliwasumbua wachezaji wangu kwa sababu kutoka mjini Dar es Salaam, lakini hata vile vile na uchovu kwa sababu tulifika siku moja kabla mechi. Mechi ya leo kidogo wachezaji wamepumzika, naweza kusema ndio kwa sababu kubwa sana kuweza kufanya vizuri katika mechi ya leo. Kwa sababu mpango ni kuongeza wachezaji 10. Kwa hiyo nafikiri na kesho idadi itaweza kuongezeka, na imani mpaka tutakapomaliza usajili nafikiri tutakuwa tuna hali nzuri kabisa katika.
Oh, I think they were much more aggressive than we played. In the second half, we were more aggressive than in the first half. You have to start with a good, good attitude, and we didn't do that.
How do you see Lipuli in team league?
Yeah, I don't have to want to talk about opponent. It's not my team. That is up to the coach there to talk.
Mchezo uliopita ni kwa sababu ilitokea mechi ya ghafla na kwamba ilikuwa tumetokea safari kama siku ya jana na tulikuwa tujapumzika miili yetu, ndio maana umeona kama mechi iliyoisha ile ilikuwa kidogo wazito. Ndio maana hata mechi ya leo umeona tumekuwa wepesi kwa sababu tumepumzika na kocha wetu kuna marekebisho fulani kayafanya, ndio kama hivyo unavyoona katika matokeo ya leo.
Overall, the game was okay. I don't know, but their stretch it was, but I think they must mature when playing training games. I don't know when they get this system of wasting time. When it's practice games, not we didn't care about the result. There were no points. We were playing for to see how our teams are. But I'm surprised they're wasting time.
Mashabiki lukuki walijitokeza uwanjani kuishuhudia timu yao ya Lipuli FC ambayo ipo katika maandalizi ya kucheza ligi kuu inayotarajia kuanza kutimua vumbi mwezi ujao. Mchezo huo wa kirafiki kati ya Singida United na Lipuli FC ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na serikali, akiwemo waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. Kutoka katika uwanja huu wa Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuheri.
Uongozi wa klabu ya Majimaji ya mjini Songea umedai bado una mkataba na Kalimangonga Ongala na unamtambua kocha huyo kama kocha wake mkuu. Akiongea na mwandishi wetu Fatma Abdallah Chikawe aliyepo mjini Songea, mwenyekiti mpya wa timu hiyo Steven Ngonyani amesema kikosi chao kitaanza rasmi kambi ya maandalizi Agosti mosi na wanatarajiwa Kali kuongoza maandalizi hayo kwa kuwa hajawasilisha barua yoyote ya kuachana na wanalizombe.
Kali Ongala bado ni kocha, tuna mkataba naye na timu ya Majimaji. Mkataba hujaisha. Kwa hiyo bado ni kocha wetu na naamini kwamba atakuja.
Mkataba haujaisha vipi wakati tunafahamu msimu uliomalizika ndio ulikuwa mwisho wa mkataba wake kwa mujibu wake yeye mwenyewe?
Msimu uliisha, lakini sio mkataba uliisha. Mkataba bado ana mkataba na timu ya Majimaji. Mkataba hujaisha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba bado tunaye. Ndio maana ukuta hata kwenye orodha ya kocha bado tumemweka Kali Ongala.
Na mmefanya mawasiliano naye?
Tumefanya mawasiliano naye, hajaleta barua rasmi na hajatujibu lolote. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado ni kocha wa timu ya Majimaji.
Kama hajawajibu, mnatakiwa kuanza mazoezi tarehe mosi, na mpaka ikifika tarehe mosi hajaja, pengine nini hasa mtakachokiamua?
Tuna mbadala mwingine ambapo yani tuna kocha msaidizi ambaye alikuwa naye toka mwaka jana, naye Kali Ongala ambaye anaitwa Habibu Kondo. Tutaanza na huyo, akishaanza baadaye Kali Ongala akija watajumuika pamoja kuendeleza timu iweze kufanya vizuri.
Hilo nasema biashara ni asubuhi na jioni ni mahesabu, lakini kwa Majimaji imekuwa tofauti. Hatujasikia mkitangaza majina ambayo mmeyasajili mpaka sasa, isipokuwa tu moja ambalo limevuja la Jerryson Tegete. Kulikoni?
Tuliosajili tayari tumeshasajili mpaka saizi tayari tumesajili wachezaji kama 21. Nao wengine waliobakia watatu nafikiri mpaka kufikia Jumatatu tutakuwa tumeshajaza hizo nafasi zote.
Katika hatua nyingine, klabu ya Majimaji imetangaza majina matano ya wajumbe walioteuliwa kujaza nafasi za kamati ya utendaji pamoja na majina mengine 10 ya watendaji wa klabu hiyo. Baadhi ya majina hayo ni katibu mkuu Zakaria Ngalimanayo pamoja na meneja Godfrey Mvula. Ombe baadhi ya wanasoka maarufu Kigoma wamepinga wazo la manispaa ya Kigoma Ujiji kutaka kuipa mitaa 25 ya Mji Mwema majina wachezaji na makocha kikosi cha Taifa Stars kilichoshiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 1980 nchini Nigeria. Mwenzetu Jacob Ruvilo anakuja na taarifa zaidi.
Hivi karibuni manispaa ya Kigoma Ujiji iliweka wazi mpango huo kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook. Mwasisi wa mpango huo Zitto Kabwe amezungumzia hatua hiyo.
Tumepata eneo la Mji Mwema tayari, taratibu zote za kisheria, kamati ya maendeleo ya kata ya Mji Mwema, ya kata ya Kigoma mjini imeshapitisha mitaa hiyo, na tunawapa sio wachezaji peke yake bali pia walimu. Kwa mfano Joel Bendera ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Manyara.
Zitto amefafanua sababu ya kuwepo mtaa maalum kwa timu ya Taifa Star ya mwaka 1980.
Waliletea heshima taifa kwa kwenda kule kwenye mashindano yale kwa mara ya kwanza na mpaka sasa ni kwa mara ya mwisho.
Hatua hiyo imezungumziwa na Wastara Baribari, mchezaji wa zamani aliyeshiriki ligi kuu nchini kuanzia mwaka 1986 kuendelea kabla ya kutundika daruga rasmi akiwa na timu ya Reli FC ya Kigoma mwaka 2003 ikishiriki ligi kuu.
Kwa awamu hii wangeangalia wale wazawa ambao walicheza mpira na majina yao sasa hivi hayasikiki, lakini wapo. Natakiwa hatua kwa hatua ya kwanza wawape nafasi yao. Wapo au watu kama kina Sunday Manara, Kasim Manara, Abedi Mziba, Makumbi Juma, Bea Simba.
Wewe ukiwemo sasa ni miongoni mwa watu ambao inaonekana kwenye hatua hii ya mwanzo ya uteuzi wa mitaa hammo, mnajisikiaje?
Ni maamuzi ambayo mimi binafsi siwezi kupingana nayo na ni mpango mzuri, lakini kwa kuwaenzi hawa walitakiwa kwanza tuanze na hawa nyumbani wenye asili na Kigoma.
Kwa hoja hiyo nikarejea tena kwa Zitto Kabwe kuona yeye anatazama vipi hoja hiyo.
Kwanza tufahamu ya kwamba Kigoma ni Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi tukajibana tu. Hata nje ya Kigoma kuna watu ambao wana majina ya Kigoma. Kwa mfano uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta wa kule Arusha ni mtu wa Kigoma. Lakini alishiriki kwenye juhudi za uhuru na ni meya, alikuwa meya wa kwanza wa Dar es Salaam na ana uwanja kule Arusha. Tukisema kwamba tutoe majina kwa watu wa Kigoma tu, manake ni kwamba na watu wa Arusha wabadilishe lile jina la uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Je, kuna siku wachezaji wa Kigoma waliotikisa katika soka nchini watapata heshima hiyo?
Hatuwezi kuwa na mitaa Kigoma hauna jina la Nteze John, hauna jina la Edibil Jonas Lunyamila, hauna jina la Juma Kaseja ambaye amekuwa captain ya timu ya taifa kwa zaidi ya miaka 10. Hauna jina la Kasim Manara, haiwezekani. Jina la Kitwana Manara, haiwezekani. Lakini mitaa hii ya watu wa Taifa Stars ni eneo maalumu ambalo limepangwa, na ukifika ile eneo unaipata mitaa 25 yote ya Taifa Stars ya mwaka 1980. Lakini hawa wengine itakuwa ni mitaa sehemu tofauti tofauti.
Aidha, Zitto Kabwe amesema heshima hiyo itawahusu pia makundi kadha wa kadha, hasa wanamuziki, wanasiasa, wabunge na viongozi wa dini. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Real Madrid wamefanya mazoezi yao ya mwisho uwanja wa Hard Rock Miami, Florida nchini Marekani kuelekea mchezo wa kesho wa El Clasico dhidi ya wapinzani wao wakubwa wa La Liga FC Barcelona itakayochezwa kesho saa 9 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Taarifa zaidi inakuja kwako na Florian Ruimamu Kaijage.
Kipindi hiki cha maandalizi ya msimu mpya wa mashindano barani Ulaya, wapenzi wa kandanda duniani wanapata nafasi ya kushuhudia El Clasico, safari hii ikipigwa ardhi ya Marekani kwenye mashindano ya mabingwa kimataifa. Wakati kambini kwa Barcelona, homa inazidi kupanda ya kumpoteza nyota wake Neymar da Silva Santos Jr anayehusishwa kuwaniwa na PSG. Real Madrid mambo yao ni shwari. Real Madrid, mabingwa wa Ulaya na La Liga, wataendelea kumkosa nyota wake Cristiano Ronaldo ambaye ameongezewa siku kadhaa za likizo kufuatia kushiriki kombe la mabara la FIFA akichezea timu ya taifa ya Ureno. Miamba hiyo ya Santiago Bernabeu itawatumia nyota wake Sergio Ramos, Marcelo, Casemiro, Luka Modric, Gareth Bale na Karim Benzema. Kwa upande wa Barcelona, taarifa njema ni kwamba nyota wake Neymar da Silva Santos Jr amerejea mazoezini dimba la Hard Rock Miami, na katika programu hiyo ya mwisho Barca wameruhusu mashabiki kushuhudia wakijifua. Macho ya wengi yalikuwa yakimtazama Neymar anayesemekana kutaka kutimka Camp Nou. Brazil Neymar jana alijiondoa katika mazoezi ya Barca na kuzidi kuongeza uwezekano wa kuondoka kwa vigogo hao wa Catalunya. Video pekee iliyonaswa na Sportsmail, Neymar alionekana akiondoka uwanjani baada ya kugombana na mchezaji mpya wa Barca Nelson Semedo aliyesajiliwa majira haya ya kiangazi kutoka Benfica ya Ureno. Neymar amekuwa akihusishwa kutimka Barca na kujiunga na Paris Saint-Germain kwa dau la rekodi ya dunia la pauni milioni 195. Wakati huo huo, kuna ripoti mpya zimeibuka kwamba Paris Saint-Germain wanataka kuwapatia Barcelona winga wao Angel Di Maria kama sehemu ya dili hilo, jambo ambalo wanaamini litapunguza gharama za kodi ambazo ni zaidi ya pauni milioni 62 endapo tu watamwaga hizo pauni milioni 195 kununua mkataba wa Neymar.
Hiyo ni El Clasico katika soka. Hebu twende katika pambano hili kubwa. Bondia asiyepigika Floyd Mayweather na bingwa mapigano mbalimbali UFC Conor McGregor wamehitimisha ziara yao katika miji mbalimbali kutangaza pambano lao kubwa la masumbwi ya uzito wa juu litakalopigwa Agosti 26 mwaka huu T-Mobile Arena Las Vegas nchini Marekani. Huyo hapa Patrick Raymond Nyembera na taarifa zaidi.
Mizunguko ya pamoja kati ya wawili hao imelenga kufahamisha ulimwengu juu ya pambano hilo ambalo wengi wanaamini litaweka rekodi ya kuingiza kiasi kikubwa zaidi kwenye historia ya mchezo wa ngumi. Mayweather na Conor McGregor wanarushiana vijembe kila wanapofanya matamasha ya kunadi mpambano huo, huku kila mmoja akitambia utajiri wake.
I'm Conor McGregor.
Yeah, you.
There's only one man I want to fight.
It's the one and only, ladies and gentlemen. It's Floyd Money Mayweather.
I'm ready to shock the world.
I'm knocking McGregor out.
Miongoni mwa miji ambayo wamepita ni Los Angeles, Toronto, New York na London. Moneymaker Mayweather ana kiburi kikubwa cha fedha na amekuwa kinara kwenye hilo, ambako kila anapokaa anahakikisha pembeni yake baunsa wake anashika mfuko wa dola nyingi za Kimarekani ili kumkoga McGregor. McGregor yeye anatamba zaidi kwamba atamtandika Mayweather ambaye hajawahi kupigwa katika mapambano 49, akiamini sasa anakwenda kuweka historia na watu watamwita Money McGregor kwa maana ya kwamba anakwenda kutajirika.
It's got to be this 100%. Man, it sets the stage right there.
Hizi ni tambo ambazo mara nyingi hufanywa na mabondia na mapromota. Wakati mwingine zina uhalisia na wakati mwingine zinalenga tu kuibua hamasa ya pambano kwa mashabiki. Kwa nini tuandikie mate na wino upo Agosti 26? Ni suala la kusubiri na kuona.
There they are, ladies and gentlemen. It's Mayweather versus McGregor. You're half a fighter. If this was a real fight, I'd strangle you and rip you limb from limb. Limb from limb. Yeah, let's do that then.
Kazi itakuwepo. Michuano ya kusaka vipaji ya soka kwa vijana wilayani Kaliua mkoani Tabora imeanza rasmi leo ikishirikisha zaidi ya timu 14 kwa lengo la kupata wachezaji watakaounda kikosi cha timu ya wilaya ya timu hiyo. Mwandishi wetu Juma Kapipi ameshuhudia mchakato huo namna ulivyofanyika kwa takriban siku 30 ukihusisha wachezaji kutoka katika kata na vijiji 14.
Huu ndio uwanja wa Kolimba hapa wilayani Kaliua, mahali ambako kunafanyika michuano ya kusaka vipaji kwa vijana.
Kuwa na mvuto wa aina yake, huku ikishuhudiwa na mamia wadau wa soka wa vijiji takriban 14. Mratibu wa michuano hiyo iliyopewa jina la Kwezi Super Cup, Rashid Rehani, anasema lengo ni kutafuta namna ya kuinua soka kupitia kusaka vipaji kwa vijana.
Anzisha lengo kubwa ni kusaka vipaji kwa ajili ya eneo letu ili tuwe na timu moja bora ambayo tunaweza tukaipeleka kushiriki daraja la tatu mpaka ngazi za juu.
Katika harakati zetu za kutafuta wadhamini ili kuweza kuidhamini wilaya katika suala la michezo, tukampata ndugu Alois Kwezi. Tukaongea naye kwa ajili ya kumuomba kama anaweza kudhamini. Kweli tulivyoongea naye alielewa, na mwisho wa siku akatoa, akasema hamna shida, mimi nitaleta ligi ambayo nitatoa zawadi pia.
Akifungua mashindano hayo yanayozishirikisha timu 14, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua John Pima anasema serikali inataraji kuunga mkono juhudi za wadau wa soka wilayani Kaliua.
Zinazoshiriki, hata wale ambao hawajapata nafasi ya kushiriki basi wajiandae, na sisi kama halmashauri tunapongeza hizo juhudi, lakini pia tutaunga mkono kama tulivyofanya kwenye ligi daraja la pili, kwenye timu zetu ambazo zilipata nafasi kwenda kwenye ngazi ya mkoa kucheza.
Hii ni mara ya kwanza kufanyika kwa michuano kama hii ambayo itachukua takriban siku 30 hadi kufikia fainali, ambapo zaidi ya shilingi milioni 3,500,000 zimetengwa kwa ajili ya zawadi kwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu. Kutoka hapa katika uwanja wa Kolimba wilayani Kaliua, mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Katika kikapu, mchezaji wa kike wa mpira wa kikapu mwenye umri chini ya miaka 16 Jessica Julius kutoka shule ya sekondari Juhudi iliyopo Ukonga jijini Dar es Salaam ameondoka leo nchini kwenda Afrika Kusini kushiriki kambi maalum ya mafunzo ya mchezo huo inayoratibiwa na shirikisho la kimataifa la mpira wa kikapu likishirikiana na NBA Marekani. Jessica ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa vijana ya mpira wa kikapu ya Ukonga Queens anakwenda chini ya programu maalum ya NBA Junior Africa ambayo inahusisha mashindano na mafunzo kwa vijana wa kike na wa kiume. Balozi wa mpira wa kikapu Tanzania Jokate Mwegelo, mchezaji mwenyewe na baba yake mzazi Jessica wameeleza juu ya tukio hilo kubwa kwa nchi.
Ninasikia faraja sana kuwatangazia umma wa Tanzania kwamba kwa mara ya kwanza tumepata binti wa Kitanzania, mtoto wa kike ambaye anacheza mchezo huu wa mpira wa kikapu kuwakilisha nchi yetu katika camp itakayofanyika Afrika Kusini, Johannesburg. Camp hii inaitwa Basketball Without Borders na ni camp maalum ambayo vijana wanafundishwa mchezo huu wa mpira kikapu na wachezaji mbalimbali ambao ni wa kimataifa ambao wanakusanya na kuwafundisha vijana ambao wanachipukia katika mchezo huu. So kwetu sisi tunaona ni faraja kwa sababu tunapenda kutia moyo hasa kwa watoto wa kike kupenda michezo na kuona kwamba michezo inaweza kuwa ni sehemu ya wao kukutana na watu mbalimbali duniani. Michezo inaweza kuwa ni sehemu ya wao kujikomboa kiuchumi, lakini vile vile kuwa na discipline na kutoka kimaisha.
Nimeanza kujifunza basketball nikiwa form 1 2014 mpaka sasa hivi nina miaka 3. Najisikia faraja na furaha sana kuchaguliwa au kuteuliwa kwenda kushiriki katika camp ya Basketball Without Border South Africa, na nawashauri wasichana wenzangu wajifunze basketball na hata wachezaji wengine napenda kuwashauri wawe wanafanya mazoezi na individual training.
Jessica tangu anasoma shule ya msingi alikuwa anapenda michezo. Nadhani kuna mwalimu wake pale shule ya msingi anaitwa Mwalimu Manyama, alikuwa anashiriki naye michezo, penda michezo sana, kwa sababu mpira wa miguu alikuwa anacheza shuleni pamoja na netball. Baada ya kufaulu kwenda Juhudi pale akaongeza tena kipaji cha kucheza basket, na mpaka sasa hivi anaendelea na huo mchezo pamoja na netball.
Wakati haya yakiendelea hapa Tanzania, huko New Delhi, India, nyota wa ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA Kevin Durant ameweka rekodi mpya ya Guinness ya kufanya mafunzo ya mchezo huo kwenye viwanja mbalimbali. Bingwa huyo wa NBA na MVP wa fainali za mwaka huu kutoka Golden State Warriors amewafundisha watoto wa India 3459, idadi ambayo hakuna mwanamichezo wa mpira wa kikapu amewahi kuifikia. Durant amefanya kliniki hizo kwenye akademi za NBA nchini India, wakati watoto wengine wameshiriki kwa njia ya satellite kutoka miji ya Bengaluru, Chennai, Hyderabad na Kolkata.
Manchester City wanajiandaa kumlipa mshahara wa paundi 400,000 kwa wiki anaotaka Alexis Sanchez endapo atakubali tu kujiunga na klabu hiyo inayofundishwa na kocha Mhispania Pep Guardiola. Philip Cyprian anakuja na taarifa hiyo.
Sakata la usajili linalomzunguka Sanchez anayedaiwa kuomba kuondoka Arsenal linazidi kuwa kubwa kipindi hiki cha majira ya kiangazi baada ya mshambuliaji huyo raia wa Chile jana kuchapisha picha kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisindikiza na ujumbe kuwa ni mgonjwa. Sanchez ametoa maneno hayo wakati kesho Jumapili anatakiwa kurejea katika kambi ya Arsenal kuanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka ya England EPL, na kama hata ripoti, hofu kubwa ya kutimkia Manchester City itazidi kuongezeka. Taarifa kutoka England zinaeleza kwamba Manchester City ipo tayari kumfanya Sanchez kuwa mchezaji anayeliwa fedha nyingi zaidi katika klabu hiyo, ambapo atakuwa akivuta mshahara wa pound 320,000 kwa juma, ikijumlisha bonasi nyingine kulingana na kiwango chake na haki za picha, atafikisha pound 400,000. Hata hivyo, kocha wa Arsenal Arsene Wenger amekuwa akisisitiza kwamba klabu yake itakuwa tayari kumpoteza Sanchez majira ya kiangazi mwakani, lakini sio kumuuza kwa sasa, na wanamshawishi aongeze mkataba katika klabu hiyo.
Naam, shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia majira ambayo tulianza kuletea makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani mpaka wasaa huu. Hisani ilikuwa ni ya maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakia usiku mwema na uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Alamsiki.